E bwana, tunapozungumza kwamba Diamond ni moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana hapa barani Afrika, basi sometime pia tuwe tunakubaliana tuna hicho kitu, au sio?
Ya kabisa.
Wengi wanamshindanisha na wasanii wengine kutoka nje ya nchi, wakina Burna Boy, wakina Davido, wakina Wizkid, lakini hata hao hao wa Nigeria wenyewe wenyewe pia wanasema kwamba Diamond ni moto wa kuotea mbali.
Ya,
Kwa hiyo sisi ni nani sasa tusikubali bwana? Unajua watu bwana wanakuwa wagumu kuelewa eh?
ya kweli.
Watu wanakuwa wagumu sana kuelewa, lakini wana vigezo vyao vya kusema kwamba Diamond ni mkubwa.
Wanavyoangalia
Unajua mtu tu aweze kwa kurupuka from nowhere ukasema kwamba bwana Diamond ni mkubwa. No, lazima ufate kuna vitu ambavyo unatakiwa viangalia, au sio?
kweli. Kuna vitu ambavyo unavyoviangalia ya
Kama vile wameangalia subscribers, wakaongelea followers kwenye ukurasa wake wa Instagram, wakaongelea jinsi ambavyo moto wake kwenye majukwaa unakuagaje, nyimbo zake, tuzo mbalimbali.
anavyo perform sure kabisa,
Ameshatajwa na labda na makampuni tofauti tofauti nini, sio zile.
media tofauti tofauti ya kweli,
So kuna mambo mengi ambayo wenyewe wanayangalia au wa Nigeria pamoja na sisi, ndio maana wakaja wakasema kwamba huyu jamaa ni bora kuliko maybe hata hawa wa Nigeria wenzetu.
kumuona mtu ni bora.
Sasa
Kuna mtu mmoja anaitwa kuna post fulani ambayo ilipostiwa na shabiki mmoja wa Diamond kindakindaki, yule anaitwa Diamond Platnumz Tweet. Yule bana aliposti posti moja kutoka kwa kitu kama Lukumbi Afrika. Lukumbi Afrika aliposti akasema kwamba hivi Diamond ni msanii, alikuwa ni mtu huyo jamaa anatoka Ghana. Yani the best artist sio tu Afrika, yani akataja nchi, sio kwamba West Africa, East Africa, South Africa, yani ila ni msanii, yani kwa yeye yule jamaa anavyoona, alivyosema kwamba yani ni msanii bora katika yani yale nini mabara yote saba, yani maana yake sasa yani kunajua kuna bara Afrika, kuna bara Amerika, yani yale mabara yote saba yale haya anamuona ndio msanii wake bora. Alafu jamaa nikajaribu kumfuatilia katika watu ambao amewafollow yeye ni Diamond Platnumz na Fally Ipupa, kwa wasanii wawili tu, yani ni Fally Ipupa na Diamond Platnumz.
Bas.
Kwa hiyo yeye Diamond anakuambia ni msanii ambaye anatokea Ghana.
Jamani tokea wapi huyo?
Kwa anasema kwamba yani ndio msanii, ni msanii bora kwa mabara yote saba. Kwa maana yake yani mtazamo wake kwamba bwana huyu msimuongelee kwamba kwa eti East Africa si South Africa si wapi.
Huo ni mtazamo wake yeye.
Hapana. Yani huyu hapa ni msanii the best katika mabara yote saba.
Tumuongelee katika continent. Okay.
Yaani mtazamo wake. Na nikajaribu kumfuatilia jamani, ndio nikagundua kwamba amemfollow Diamond, afu na Diamond akamfollow back.
Ya, ni kuna
Kwa maana yake Diamond naye ni baada ya kuona kumbe ni shabiki wake sana, anatokea Ghana yule mshikaji. Kwa maana yake ndio mtu anayemkubali sana.
Okay. Okay, ukiachana na hayo mambo yanayoonekana kuzungumziwa sana vile vile Diamond tunaona bwana juzi ameweza kuwa show yake ile amevunja vibaya sana.
Show yake.
Ukiachana na hivyo ni kwamba Audiomack leo hii wameweza kutoa wameweza kuthrow. Unajua leo ni Alhamisi eh?
Ya ni throwback
Leo bwana ni siku ya picha za nyuma, kumbukumbu ya picha za nyuma au kumbukumbu ya matukio ya nyuma tunaita TBT eh?
ya picha za nyuma. Tunaita TBT, yani throwback Thursday.
Throwback Saturday. Sasa Diamond bwana baada ya kuonekana kwamba leo ni siku yake oh no, hawa yani leo Alhamisi baada ya kuonekana kwamba ni siku ya kukumbuka picha za zamani, so Audiomack wameamua kumsurprise Diamond.
Yeah. Kwa unajua bana, hii picha bana Audiomack wenyewe ndo wanajua, si
Sijui picha wameitoa wapi. Bwana wamepost hiyo picha ambayo unaiona hapo, na hiyo picha sijui wameitoa wapi.
ni ya Simba mwenyewe. Hiyo picha ni ya Diamond mwenyewe. Kwa maana yake wanamkubali.
Diamond mwenyewe bonge la kaseti
Unajua bana, ya bonge la redio enzi zile miaka ya nyuma sana hiyo, alafu Diamond ipo ndani
hii ni redio ambazo zilikuwa zinatumia kanda zile.
ya zile tape zile ya kwa
Mimi nishagawahi kuzitumia bwana hizi, nimekuwa kidogo nikakuta mdingi wangu alikuwa na redio kama hizi, au sio?
ya hizo kitambo wote walio wengi walikuwa na
Sasa ile hii redio hii ni kwamba labda ukitaka kusikiliza mziki fulani, sasa hivi tunajua tunatumia nini zile, tunatumia digital sijui.
ya digital siku hizi zimeshabadilika.
Kwa hiyo unatumia tu na ile nini ile nini inaitwa unatumia remote, si ndivyo?
Flash mara nini remote unataka unarudia
Unaweza ukasogeza mbele wimbo wote ambao unaotaka, lakini hizi ulikuwa unaingiza kalamu alafu unaanza kuzungusha.
ukarudi unataka ulikuwa unachukua kalamu, unachukua tape unaanza kuzungusha, unatafuta wimbo utazungusha kuna ile nyuzi ile imebaki hapa hii size hii ndio ule wimbo unapatikana, unaweka kitu kama watu ambao hawajatumia vitu kama hivyo waweza kujua wale wadogo
Mwaka 2005 ambao amezaliwa mwaka 2005, mwaka 2002 sidhani
hao mwaka 2000 hao hawawezi kujua sina kitu zile 98 humo hawajui kitu chochote.
hadi 90 na hajui chochote.
Aise bana, hii bana, unajua sometimes huwa tunaongelea media huwa zinakuza mziki.
Kweli.
Unajua kwa mfano kama Audiomack wanavyoendelea wanavyokuposti Lazima wewe unazidi watu wanazidi kukufuatilia.
Kweli.
Unajua Audiomack ni platform kubwa.
Nakubali.
Umeona? Sasa unapopostiwa na ndio maana kipindi kile Diamond bana alipokosana na Clouds, unajua Clouds kibongo bongo ni media kubwa sana.
Kweli.
Umeona? Ndio maana kipindi kile wamempost Diamond wamekosana, wakasema sasa Diamond ameenda kupotea. Umeona? Kwa sababu Clouds bana ina push sana wasanii wengi. Tumemchukulia hata nani huyu mdada Ruby.
Nandi. Ruby.
Ruby kipindi amekosana na Clouds, unaona aitokea akapotea kwenye game, baadaye akatokea mtu ambaye anaimba anafanana kama Ruby, anamwiga Ruby kuimba ambaye alikuwa ni Nandy. Nandy akapewa promotion kubwa sana na Clouds, afu Nandy nani Ruby akawa amepotea kabisa kwenye game mpaka sasa unakuja kumwona, japokuwa alikuja baadaye akaongea wakasuluhisha na Clouds, akawa amefanyeje, yakawa ameisha, lakini bado nani Nandy akawa ameshatembea
Yakawa ameisha. Moto wake tayari ulikuwa umeshaanza kuonekana.
Nandy akawa ameshatembea amefika mbali, alafu akawa amemwacha huyu nyuma alipotoka. Kwa hiyo bana, unapopostiwa na yani media yoyote inasaidia kupush muziki wako.
Kweli.
Kwa hiyo Diamond wanavyozidi kumposti hivi ndio wanazidi kumpush watu waendelee kumfuatilia. Japokuwa sasa hivi hapa ni throwback. Hapo wameandika Audio Africa, wameandika Simba hashtag Throwback Thursdays, ndio hivyo. Yani maana yake yani Simba watu wanaofuatia Diamond wanajua ndio wanajiita Simba.
Yeah.
Kwa hata kama hii picha japokuwa ni ya mtoto mdogo, sio Simba mwenyewe, yule ambao wamemzoea watu nini amevimba nini matatu kama yote, watu watajua kumbe ndo Diamond bana huyo hapo, unaona. Lakini ukiangalia kwenye comment watu
Na Diamond ndo mtu wa kwanza kabisa kucomment hapo. Huyu hapa anasema lo, amejikubali zamani sana.
ya amejikubali. Ya kwa maana yake anakumbuka mbali sana, amekumbuka, yani anashangaa kwanza yeye mwenyewe surprise aliyomfanyia washikaji.
Nashangaa bwana da.
Umeona?
Ase, naona hapo watu wanasema kwamba kwenye ufalme wake, Simba kwenye ufalme wake.
Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba kumbe Jeje hajaanza leo.
Unajua kavaa mtindo fulani hivi.
Amevaa bonge la suruali.
Unajua siku hizi nguo kubwa zile, alafu ni kama imekuwa kama fashion hivi zile nguo bana. Namuona Jux sasa ndo anatupia yale manguo makubwa.
Jux ni mwanamitindo toka zamani, ya toka zamani, na hizo nguo Jux ameanza kuzivaa long time.
Mwana mtindo kitambo sana.
Hata kwenye show zake silikuwa unamuona anatupia yale manguo, watu wanamuita Mchina Mchina, eh?
Yeah, sure kweli. Mchina kweli.
Alafu jamaa ameishi sana huko Uchinani huko, ndio maana unakuta hata manguo yake.
Yeah. Bacha lake kachukulia kule.
Unaona, kuna mwingine hapa anasema kwamba Simba kama Simba, kuna mwingine anasema kwamba Mr Electricity kama ambavyo wago anamuita, au sio?
Yeah.
Kwamba wanamuitaga Mr Electricity. Kuna mwingine akasema kwamba the King Diamond Platnumz. Kuna mwingine akasema kwamba music in the vein, kwamba damu damu, yani kwenye damu mle kuna flow muziki tu.
Muziki kwa damu. Kuna muziki tu, hamna kitu kingine. Hamna maji wala damu. Yaani
Na ndio maana yeye anasema kwamba yeye bwana amezaliwa kufanya na anafanya kwa passion.
anafanya kweli, unajua.
Yaani amezaliwa kuimba na anaimba kwa passion, lakini kuna wengine ambao wana force na mwisho wa siku anaishia kupotea.
Yeah. Kweli, alafu leo nilikuwa najaribu kukumbushia kwa sababu leo ni Throwback Thursday, nilikuwa najaribu kukumbuka kuna ile ambayo interview kwa na show Mleba anasema mimi nakalisha kila mtu, umeona, hata kija labda Beyonce na Michael Jackson, lakini na wenyewe tukikutana kwenye jukwaa, Michael Jackson akifufuka na yeye tukikutana kwenye jukwaa moja nakalisha.
Okay. Akifufuka.
Anajiita Diamond Platnumz. Leo ni TBT bado tunakumbuka vitu vingi sana, kwa lazima tuongelee vitu kama vile.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond bana, Audiomack Africa wamemkumbuka, wakampost picha yake afu akaandika Simba Throwback Thursday, vitu kama vile.
Yeah. Yeah, bwana ni kitu kikubwa sana.
Ya kweli.
Unajua platform kama hizi kukukumbuka, wanaacha kazi zao nyingi walafu wewe wanakuposti.
Ya. Wakuposti wewe, maana yake wanakubali sana.
Bwana ni heshima moja kubwa sana ambayo inaonyesha kabisa kwamba watu wengi wanakukubali sana nyuma ya pazia, au sio?
Wanakubali kweli sana.
Ya, bwana wewe una maoni gani bwana kwenye Throwback Thursday, unamkumbuka nani? Wewe unamkumbuka nani?
Mimi nakumbuka watu kitambo sana. Leo Alhamisi namkumbuka Albert Mangwair.
Unaweza umempost lakini picha zake za zamani zile.
Albert Mangwair naona muda sio mrefu hapa atafanya vitu kama vile. Kwa nakumbuka watu ambao malapa, unajua Albert Mangwair okay, mtu mmoja makini sana.
Yeah.
Yaani kwa ni mtu ambaye akifika kama hapa hivi, akuwa mtu ni king of freestyle, yani mtindo huru ile, yani kuchana pale pale, unajua ya mtaalamu wa mtindo huru freestyle, alikuwa ni mtaalamu sana yule jamaa. Kwa leo so back leo TBT namkumbuka Albert Mangwair RIP.
Kweli kabisa.
Mungu amlaze mahali pema peponi na mpunguzie dhambi zake bana.
Yeah. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.